Kuna mambo zingine huwa zinasumbua akili za watu na sana sana wamama. Okay, tutaongelea siku moja mambo ya wababa, lakini wacha tuongelee mambo ya mama. Kuna kitu inawasumbuanga sana sana na wanakosa mtu mwenye wanaweza ambia, mwenye wanaweza ongea na yeye, kwa sababu ndio sana sana unakutanga wamama ndio unasikia mara mingi wako na depression, mara mingi ndio wako na stress zinawasumbua. Si sababu ni wao tu wanakuanga na mambo mingi. Yes, unajua kuna ile mambo wanaonanga, ni too much, lakini wanashindwa what to do. Unaona? Kuna hii tunakaanga kila wakati tunasema, he, huyo mama si anayapitianga, huyu mama si ameonyeshwa kivumbi. Lakini at the end of the day unaona huyo mama amevumilia. Sana sana kwa kina ndoa. Unaona huyo mama amevumilia mpaka mambo mengine unasema we, huyo mama ako na nguvu, huyo mama anaweza. Wacha nikwambie kwanza kabla hata sijaendelea sana. Mungu akikupea huyo bibi yako, Mungu akikupea huyo bwana yako, aliona mtawezana. Na akaona, Biblia inasema hautajaribiwa zaidi ya uwezavyo. Unaona? So huyo mwenye umepewa, Mungu aliangalia akaona wewe na yeye mtapelekana ama utaweza, uta overcome hizo stuff zote, unaona? Ama utaweza kukazana. You know what I mean? So kuna wamama wanapitia challenges mingi mingi mingi. Wanapitia mingi kabisa kwa mikono yao mabwana. Una imagine wewe kama mama uko na watoto tuseme hata watano. Mungu amekubariki vizuri na watoto watano. Hao watoto watano ni wenye mlikaa chini ama mkaongea ama njia yoyote tu ile. Unasikia mtu akisema, hey, mimi natakanga watoto watano. Bibi naye sababu anataka kufurahisha bwana, anampea wao watano bila hata kujiuliza swali. Bila hata kufikiria, kwa sababu bwana anataka ama bwanangu anapenda watoto wengi. Bwanangu kuna wakati aliniambia anatakanga watoto kama watano. Na wewe sababu ya kumpenda na ile kujali ya kwamba I want to make my husband happy, unajikakamua. Kila wakati push, kila wakati push, mara ama zaidi ama hata less. Unaona, depending na mtu. Lakini hiyo sio yenye iko na issue. Issue iko hapa. Ama shida ni hii. Huyu mama amejitolea kwa kila kitu, kwa kila hali na mali, kila kitu yake. Unaona, amejitolea kuhakikisha maybe hiyo ndoa yake imesimama, amehakikisha kuona yani bwana amefanya bwanake ajisikie vile angetaka kujisikia. Tuko pamoja? Sasa kuna hii kitu ama hii mambo ya wanaume siku hizi wako na ile tabia ya hata mtu akitoka, unasikia mtu amekuachanisha na hao watoto, ametoka nje. Yes, anarudi kwako. Anarudi kwako, lakini anatoka, maybe ameweka ka familia kengine mahali. Unaona? Na bila aibu. Unasikia hata akiambia pengine tuseme kama ni marafiki wenye wanamjua. Anani, unasikia akiwaambia mkimuuliza sana fulani ako namna gani? Ah, ako salama. Amcha hata nilipata familia nyingine na anajiringa. Akisema hivyo anajisikia ni kama anaongea sana. Nasema hey, hata mjui niliweka familia nyingine. Na ai na fulani. Sasa huyo ni nini anakosanga? Kila kitu anapata. Ah, kila kitu anapata. So shida iko wapi? Shida iko wapi? Wanaume jamanini. Wanaume. Sijasema ni wote. Sijasema ni wote, lakini kuna ka percentage. Sawa? Kuna ka percentage kwa wanaume. So huyu hakuna kitu anakosa. Ama first wife, tumuite first wife. Sababu aka umejiekelea si ni kama ka second wife. So huyo first wife hakuna kitu anakosa. Na sasa mtu akisema hakuna kitu anakosa, nimejaribu sasa kufanya kale ka niliwaambia kazi yangu ni kufanya nini? Ni kupekua pekua huku kwa ground. Naleta kwa meza tunaangalia, tunaambiana. Unaona hiyo hakuna kitu anakosa ni kuwa unakula, unavaa na pengine kama unalipiwa rent. Sawa sawa. Hiyo ndio hakuna kitu unakosa. Sasa swali yangu nilikuwa nataka kuuliza wanaume. Sababu hao mabibi hakuna kitu wanakosa. Unajua vizuri sana.
Unaona hizo vitu zote? Kusema ukweli, hata usipofanya hizo vitu zote, at the end of the day mama anaweza hizo vitu. Hata usipofanyia hizi vitu zote unasema hakuna kitu anakosa. Kuna mwingine bado anaweza fanya hiyo kazi. Hello? Kuna kitu mnasahau ya kwamba hata kama umewekwa kwa mafuta, hata kama umewekwa wapi, bila moyo kuwa haijaridhika, kama akili haijatulia, hey, hakuna kitu unaonanga ikiwa mzuri kwa hii ardhi. Kwa sababu huyo mama akitoka kwao akufuate kama kondoo, ah? Alikuwa anajua hizo vitu zote anaweza pata, lakini alikuwa anataka saa zingine ako na mtu hapa mwenye anamuelewa. Alikuwa anafuata mtu mwenye anajua nikiwa na stress, kuna mtu tutakaa chini na yeye hapa anisaidie kuibeba. Hello? Alikuwa anajua niko na mtu ambaye saa zile nasikia niko chini, kuna mtu nitaambia ataniuliza, "Hey, uko sawa?" Na mimi sasa nianze kujifungua. Nijifungue kama sifungui mpaka naitisha tu maji nikaange nikikunywa kunywa kidogo nikijitoa. Hiyo ndio alikuwa na expect. Kwa sababu majority wenye sasa nimesikia wamama wa aina hiyo wakiambiwa hakuna kitu wanakosanga, kuna watu walikuwa wanawataka before wewe mwanaume, wenye walikuwa na mali mzuri, wenye walikuwa wamejieka, wenye walikuwa wangewamaintainisha na wamewalavish hiyo lifestyle wangeiweka ingine ya juu kuliko hata yenye wanakaa. Lakini mama za wenyewe, mama za watu wamebeat, wamechapa. Ah? Hata mtu akipaka tu mafuta atushiki, atushiki. Ye? Mtu akitembea hivi karibu ufikirie, wengine wafikirie pengine kuna mahali kumepitana, hata karibu mtu aweke tumawe kwa mfuko isimbebe. Kwa nini? Kwa sababu yani akosi, hakuna kitu anakosa. Anakula vizuri, tuseme, anavaa na nyumba inalipwa. Akosi. Akosi food. Sawa. Lakini kwa sababu ya zile mawazo zimemkumba kila wakati anakaa akifikiria, hey God, kwani nilikosea wapi? Ndio sababu unaona mama hata akienda ni kama akili haiko pamoja. Na ndio sababu unakuta hata saa zingine unapitana na mama wanajiongelesha. Ukikutana na mama anajiongelesha, eh? Acha kwanza kusema, oh, ni kama huyu aliruduka akili. Oh, ni muulize, by the madam, unaweza taka mtu wa kuongelesha? Ajifungue, akwambie vile huyo bwana anamfanyia. Sababu wamama wamekaa hivi, wamekalia hivi. Ha? Wamevumilia hivi. Alafu utasikia mwingine akisema, hey, kama ni mimi singekuwa hapo, kama ni mimi siwezi vumilia hiyo, kama ni vizuri. Wote tujaumbwa the same. Na ndio nimeanzia kusema kila mtu alipewa kale kamzigo atawezana nako. Sababu kuna wengine inapita kuna mambo itapita akwambia acha ratirati ikiwa 10 bob. Ajui kama ilipanda. Are we together? Kuna mwingine utakuta asubuhi na mapema ashapanga vitu zake, anakwambia, hey, my friend, kwenye nilitoka nilikuwa napendwa na bado wananipenda. Together? Kuna mwingine anasema hapa sitoki. Ngo, sitoki. Atapigana hizo vita, apigana hizo vita, apigana hizo vita, na at the end of the day maybe God willing anaweza win. Unaona? Kwa sababu roho ziko the same. Alafu pia kila mtu amepewa kale kamzigo atawezana. Sawa sawa. Kwa hivyo wanaume, swali yangu ni moja tu, very simple. Hizi vitu mnajiringanga huku, hakuna kitu huyo mama anakosa. Inaonekana. Unajua kuna zile mambo za kuambiwa na kuona. Hakuna kitu anakosa. Kuna wengine ikikuja kwa kung'ara wako. Kuna wengine wakitokea hivi, my friend, wanakaa kama njua. Lakini hapa kwa mfuko, wakitoa kibeti saa zile hata wamama wanatoa mbao, ana. Ana. Nitasikia bibi ya fulani, bibi ya fulani. Kwa hivyo wanaume change. Na hiyo tabia mnajiekelea kufanyia mabibi, acheni kwa nyinyi mngefanyia hivyo mngekaaje? Mngeridhika. Wewe ungechukua hiyo kiatu ya huyo mama, ungekuwa aje? Eh? Ungevaa hiyo kiatu ya huyo mama? Inaweza kufurahisha? Jiulize hiyo swali halafu uijibu.